Miguu imekaa kama sijui na nini, hivyo hivyo, mtembee tembee wako, mwanaume anaweza kukutamani na shepu yako. Halo? Halo? Lakini ishu ya mwendelezo inahitaji tabia. Shepu itaisha siku moja tu. Wewe jishepue shepue. Nenda na mshepue shepue. Mwisho wa siku hiyo shepu, ndugu yangu, haiwezi kunisaidia kitu kwenye shepu yako. Nataka tabia humo ndani. Naongea na mtu mahali.
Amen.
Mwendelezo mle ndani mnahitaji tabia. Mle ndani mnahitaji mwanamke mwenye akili, mnayepelekaje maisha. Si kila watu waliokaa wanaenda wameshikana mikono. Wanashikana mikono, ukakuta wanazungumza chumbani, mawazo yenu yalivyo mabaya, mje tayari. Tayari kule chumbani. Kumbe watu wanajadiliana maisha yao ya mipango. Naongea na mtu mahali hapo. Vijana, yaani kwa taarifa kama nafikiri kwamba nikioa, yaani nitakuwa nashindia hayo hayo. Usifikiri watu wanashindia, ndugu yangu kishaoa kuna maisha kule hata hiyo hapo. Unaonekana huna nguvu za kiume kwa taarifa yako. Hata ukimuuliza Luka hapo ulienda lini Simba na Yanga, alishasahau. Anaonekana hana nguvu za kiume. Amejaa majukumu mwili mzima, anawaza matikiti, anawaza manani, nguvu zitatoka wapi? Unaonekana una nguvu za kiume. Baba, ukishaoa, sikiliza, mle kinachomata ni nguvu za kazi, ni nguvu za hela, ni nguvu za kuhudumia mwanamke, ni nguvu za akili. Alafu kibaya zaidi, tunapenda kupima ukimwi, lakini kupima akili hatupimani. Tumewakabidhi wadada wa watu wanaume, wanaume wenyewe kiatu, wanaume wenyewe kichwa zimo, na maandiko yanasema enyi wanaume kaeni kwa akili na wake zenu. Ana akili sawa sawa kukaa na mke. Jamani, Bwana tusaidie sana. Jamani, Bwana tusaidie sana. Ana akili. Ndio maana wadada wa watu wakati mwingine ukiona ile hapa sijaolewa na mwanaume, hali anaeleweki ili hapa, anaona bora nitibuke tu. Naondoka. Naeleweka jamani? Naeleweka wapendwa? Kwa mwisho unamalizeje? Mlianza kwa gharama, mnamalizeje safari? Mwanamke unakuwa mchafu mchafu, meno usubuhi unanuka, alafu nataka mwanaume kuchumu. Anakuchumuje? Anakuchumuje unanuka? Kinywa unanuka. Hivi unanielewa Mage? Jambo la pili, niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Sema baba.
Mnavyojua kwamba naenda kuongea nini, mshaelewa. Hapa saizi mimi babangu alikuwa ananifundisha nani, yupo hapa pale. Kwa taarifa, mzee wangu Mshani mle alikuwa na watoto lakini anapiga moja kwa moja. Hata kwa sababu tukiwafumbia kwanza mnajua. Sio kama mjui. Kuanzia form 1 walishafundisha ile kitu. Msikio kama hawaelewi.
Siku hizi hata msingi wanafundisha sana.
La saba sio mpaka msingi walishajua. Mnajifanya kama mmetulia hapo, mnapenda kusikiliza, mnajua kila kitu watu wanaelewa. Lakini ndugu yangu, hakuna kitu kinachokera. Juzi nimetoka kwenye gari hii mwendo kasi, nilikuwa naenda Kariakoo mwendo kasi, kuja kumcheki mdada msitu. Sasa nimekaa naye karibu kwa msitu huko. Nikasema huyu mke wa mtu ilikuwaje hivi sasa jamani? Kwa sababu macho hayana pazia juu. Nikacheki ya hai. Msitu umekaa hivi huku. Ndiye anaenda sasa namna hii. Anakuja paka maji yanapita. Anakuja na kwa nini simu? Sasa ni mwanaume au nataka mwanaume awe na nani kweli? Atakuwa nani kweli kama sijaangalia tudada tume jamani, kuna tudada tumewaga tudada kwa watu huko nje. Ongea ongea yake tu, wewe hujui hata kuongea. Na wewe huoni maji. Na wewe. Lakini ndugu yangu, nenda kaangalia tudada huko. Unaenda kuhudumia chakula. Chakula chenyewe kinashikwa vizuri. Wewe unamwaga tu hicho hujaona. Wewe huoni.
Amerudi baba watu wasema anga we chakula kimebaki. Angalia angalia watoto kama wamebakisha bakisha. Yaani mume wako unamfanya ale chakula bakisha bakisha na watoto. Lakini unakutana kudana kule namna tu ya kushika, ameshika namna hiyo, anaongea kwa sauti kama hana meno mazuri, anaongea karibu, anakukaribisha vizuri. Kwani usisahau familia. Ikiwa unabeba na begi, unaenda hamia kwake. Hivi mnanielewa? Kawatekeni waume zenu. Kawekeni limbwata. Sawa jamani? Nyi wanawake tuko pamoja? Jamani tuko pamoja? Kawapeni nini? Limbwata ya Roho Mtakatifu, utulivu wako, limbwata ya tabia.
Amina.
Jamani amina. Sisi wachungaji tunakera na makesi ya ndoa haya kila wakati. Ukiangalia shida kubwa ni mwanamke. Kwa sababu wewe ndio mlinzi wa nyumba. Kwanza anayeoa ni mwanamke. Kwa taarifa yako. Mwanaume ndiye anayeolewa kimaandiko. Au mnabisha? Anayeolewa ni mwanamume. Mwanamke ndiye anayeoa. Maandiko yanasema mwanaume ataacha wazazi wake, baba na mama, ataambatana na mkewe. Na ndio maana wanawake ukimzingua anarudi kwao. Hajawahi aga kwao. Hakuacha wazazi wake. Sasa unakuta wewe mwanaume mzima, mimi nimeacha narudi nyumbani. Watakushangaa na begi ile. Watamkuta Luka ndiye anarudi nyumbani na begi lake. Watamshangaa. Mwanamke hapa hapo ndipo mwana maji hapa. Baba je akimzingua kidogo begi hilo ashaenda huko uchagani. Anapokelewa. Maana hakuaga. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Lakini kwa taarifa yako ukimzingua mwanaume usio ukasema oh, tuone kama utaenda maisha. Tuone kama utapambana. Kwa taarifa yako atapambana maisha na atafanikiwa. Eti kwa sababu ya uzembe uzembe wako uanze kutotoa maneno ya laana kwamba hautafanikiwa. Sasa kwa taarifa yako umpate mwanaume kama Luka atapambana kwenye ukuta atafanikiwa. Naongea na mtu mahali hapa. Usafi. Wewe unamkuta mwanamke kwenye goli. Kwenye goli. Eh bwana. Kwenye goli. Hivi mnanielewa? Unakuta goli limewekwa. Goli limejaa nyasi, msitu umejaa, hata goli namna gani ya kulenga unashindwa. Eh bwana. Unashindwa, amejaa na msitu. Hata kuchukua unashindwa kuchukua fyekeo, utafyeka. Yaani goli unapoenda unashindwa, unategemea hiyo ndoa iwe salama kweli? Yeye anataka mwanaume wewe. Hivi nyinyi mnacheza na ndoa, nyinyi mnacheza mchezo. No, ndoa yangu mimi haijakaa sawa. Mimi kwa taarifa yako nikikuta goli halionekani. Nakwambia